Ni ujio wenye neema kwa hospitali hii. Mbunge wa jimbo la Ludewa, Deo Filikunjombe, anatembelea hospitali hii kuwaona na kuwatia moyo wahudumu wa afya hospitalini hapa. Lakini pia mbunge huyu anatoa mashuka 200, mablanketi 100 na mito 100 kwa ajili ya wagonjwa.
Ya wagonjwa sio yenu. Mashuka mapya 200. Lakini leo huu ni mwezi, tunakwenda mwezi Juni sasa, ndio? Ndio kunakuwa na baridi, si ndio? Nikasema sasa niongeze. Kwa nimewapatia pia mablanketi mazuri, mazuri sana ya hospitali yako 100. Yale mashuka na mablanketi yale mkitandika wagonjwa watakuwa mkiwa discharge wanataka kubaki hapo hapo. Watakuwa waondoke. Ni katika sekta ambayo nimekuwa nikiitizama kwa jicho la pekee na kwa jicho la pekee zaidi ni idara ya afya. Idara hiyo nimewapendelea sana kwenye maeneo mengi sana. Mnaweza msijue, lakini mkipita vijijini mtaona. Nimefurahi kwenye risala yenu pia mmesema baadhi ya kazi mmeziona. Kwa hiyo nakuja nawathibitishieni kwamba kimsingi tuko pamoja na nyie. Sawa sawa?
Afya bora ndo mtaji wa kwanza kwa kila mwananchi, ndo kauli mbiu ya wahudumu wa afya wilayani hapa, wakiunga mkono mwendelezo wa jitihada za kuboresha huduma za afya wilayani humo. Kwani licha ya vifaa hivi, mbunge huyu kwa kushirikiana na wananchi wa jimbo lake wanajenga vituo vya afya katika vijiji mbalimbali, jitihada zinazotambuliwa na kuthaminiwa na wahudumu hawa. Licha ya kukabiliwa na changamoto mbalimbali, lakini vile walivyonavyo hawana budi kuvitunza ili viwafae sasa na hata wakati ujao. Ndio wito wa kaimu mganga mkuu wa wilaya hii ya Ludewa kwa wahudumu wenzake wa afya.
Usia tu kwa wafanyakazi wenzangu ni kwamba hivi vitu tulivyopewa na mbunge tunaomba viwe vinatunzwa vizuri ili viwasaidie wagonjwa wetu pamoja na jamii nzima kwa ujumla.
Nao wahudumu wa afya hospitalini hapa, kila mmoja kwa namna yake, wakamshukuru mbunge wao na kuwaomba wadau wengine kujitokeza ili kuinua sekta hii ya afya na kufikia malengo mbalimbali yakiwemo malengo ya milenia.
Kwa kweli tumefurahi leo kumpokea mbunge wetu na tumefurahi sana kupokea misaada ambayo ametusaidia.
Vile vile ametusaidia sana kutupa hamasa ya kuweza kufanya kazi.
Tunamshukuru ndugu mheshimiwa kwa kutuletea vifaa vya hospitali. Kwa kweli nimefurahi sana na nimejisikia. Tunajua kuwa mbunge wetu anatujali na anajali na watu wake pia.
Hospitali hii inahudumia vijiji 77 vya wilaya hii, ikipokea wastani wa wagonjwa wa kulazwa 47 kwa siku, ambao sasa wataepukana na upungufu wa mashuka, mablanketi na ukosefu wa mito hospitalini hapa. Eagan Salla, Star TV, Njombe.